Kumtafuta Mungu uso ni kulipa gharama. Utafunga sana, utatoa sana, utafanya mambo mengi ya kiutumishi ili uweze kupata kitu fulani. Kabla huja qualify kwenda nafasi fulani, unahitaji gharama fulani ikutoke, ambao Wakristo wengi hawapendi kuilipa. Mara ya mwisho kufunga ilikuwa lini? Wangapi waliwahi kufunga kwenye maombi? Serious. Waingia kwenye maombi ya mfungo. Wangapi hawajawahi kufunga kabisa? Sio vibaya. Amen. Leo nakufundisha jambo la tano, na kuziacha njia zao mbaya. Hapo ndo kwenye mziki. Na naomba unisikilize vizuri. Hapo ndo kwenye mziki. Kuna mfano fulani huwa napenda kutoa. Pengine ukasaidia pia watu wa Moshi. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anataka apokee kutoka kwa Bwana, lakini hataki kuacha vitu fulani kwenye maisha yake, kwa sababu anavipenda na vina nafasi kubwa kuliko hata Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukiona fedha yako ina nguvu kuliko Mungu unayemwabudu, jua hiyo fedha ni miungu, ni Mungu kwenye maisha yako. Ukiona huwezi kufanya jambo lolote kwa ajili ya Bwana kwa sababu unafikiri hilo jambo ni kubwa sana kuliko maisha yako, uhai wako, kuna mahali una tatizo. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanataka kupokea, wanataka kuolewa, lakini wanataka kuacha waume za watu. Unataka kitu ambacho wewe tayari unacho na hutaki kukiachia. Nilitoa mfano nikasema niliwahi kupenda dada mmoja. Nikiwa Dar es Salaam, nilikuwa wakati Mungu ananiadhibu ananiambia rudi Arusha ukanitumikie. Wakati huo Mungu amenitandika sina hata 100. Nakaa tu nyumba ambayo ilikuwa inaisha kodi mwezi huo. Na sina namna yoyote ya kimaisha. Akaja dada mmoja. Ye dada alinipenda, of course mimi nilikuwa najua kwa nini napita kwenye ile tabu. Kwa sababu nimekataa sauti ya Bwana. Kwa Mungu akaseparate everything kwenye maisha yangu. Kilichonifanya nimpende yule dada ni kwa sababu jioni alikuwa akitoka kazini anaenda kununulia supu ya kongoro. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo supu ya kongoro ilinifanya nikae na yule dada. Sikufanya nao upuuzi actually. Ni kwa sababu tu nilikuwa najua napaswa kurudi Arusha nikamtumikie Bwana. Lakini kwa ujeuri wangu nikakamata Dar es Salaam kama siendi. Yule dada sina fedha, nimekonda kuliko hata hapa. Nikikumbuka kongoro nasema hivi, nikimwacha yule dada nani atanipa kongoro? Sina hela, chakula sina. Kwa hiyo kongoro ilikuwa inanifanya mimi niishi mjini. Kuna watu today kongoro zimekuwa ni kipingamizi kwa ajili ya miujiza yao kutoka kwa Bwana. Hutaki kuachia kongoro na unataka baraka kutoka kwa Bwana. This is the two different things in your life. Kuna vitu usipoviacha hutaka uone baraka from God. Kuna watu usipo separate nao bado baraka utasikia kwa watu. No kundi rua na kitochi no kundi haviendi vizuri. Haiwezekani uchanganye Mungu na mbege. Omochia mmekuwa kama mmedungwa sindano. Bwana asifiwe sana. Muulize mwenzako una kongoro ni nini? Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie, niliacha kongoro na nikaendelea kuishi.
Amen.
Ilifika mahali nikasema Mungu, kama kongoro ndo maisha yangu, basi acha nife. Na kama umeniita leo naiacha kongoro. Na nikaiacha, nikapata kazi, nikakusanya hela, nikaja nikaoa, na leo ninasimama mbele yako na kuhubiria neno la Bwana. Kuna vitu lazima uviache, sio uhai wako huo. Ni mauti. I want to tell you. Kwa sababu ya mume haeleweki, kuna mahali umejibanza na unajua. Kwa sababu mke haeleweki, kuna mahali umejibanza na unataka kuachia hapo. Na bado mbinguni unataka kwenda ipi? Labda kule mbinguni. Bwana asifiwe. Mungu hajashindwa kubadilisha situation ulionayo. Ni wewe hujamruhusu.
Nakwambia usipoacha utakufa na jehanamu namna hii. Malisa sinaga hivi. Mimi na upanga unaokata kuwili. Nasemaga ukweli. Bwana asifiwe sana. Kuliko roho yako iende jehanamu, maana hamna mtu anayejua Yesu anarudi lini. Anaweza kawa sasa hivi tumemaliza tu maombi hapa, ukashangaa tu pap, ndio tutajua ulikuwa na kongoro au huna. Bwana asifiwe. Amen. Yes, kwa sababu nyakati tunazoishi ni nyakati za mwisho. I want to tell you, mambo yanayoendelea duniani sasa hivi nikikueleza utashika kichwa. Yesu yuko malangoni. I want to tell you, kwa nini bado unamchanganya Bwana na mambo mengine? Sema kongoro mwisho katika jina la Yesu. Kongoro mwisho katika jina la Yesu. Rudia tena kama unasema kongoro mwisho katika jina la Yesu.
Kongoro mwisho katika jina la Yesu.
Hiyo inauma sana. Naambia kuacha kongoro inahitaji moyo wa kishujaa wa kujitoa mhanga.